Ni Machi 24, 2017. Karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Tunalo gazeti la Mwananchi, tuna gazeti la The Citizen na Mwanaspoti. Katika gazeti la Mwananchi niko na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi Kalunde Jamali. Karibu katika studio zetu.
Asante sana Tumaini.
Gazeti la Mwananchi lina kitu gani leo?
Naam, kama ilivyo kawaida ya gazeti la Mwananchi limesheheni. Leo miongoni mwa habari kubwa tulizonazo ni mkasa mzima wa Nape Nnauye kulazimika kuhutubia nje ya Protea Hotel kutokana na kuwepo kwa zuio la kutokufanya ule mkutano ambao alitangaza atafanya katika hoteli ile. Amezungumza akiwa juu ya gari, akiwa amezungukwa na wananchi na waandishi mbalimbali wa habari wakitaka kujua nini kinaendelea. Utapata katika gazeti la Mwananchi. Lakini vile vile kamati ya bunge ya huduma za jamii ilikuwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, imebaini hospitali ya taifa ya Muhimbili pamoja na taasisi ya mifupa MOI hawajapata ruzuku ya bajeti mpya ya 2016-17. Habari nzima itakuwa humo. Pia habari nyingine utakayoipata katika gazeti la Mwananchi hii leo ni kuhusiana na kamati ya bunge ya miundombinu. Lakini habari nyingine kubwa katika gazeti letu la Mwananchi la hii leo ni kuhusiana na ugonjwa wa mapunye. Kuna habari kamili, ukipata nakala yako ya gazeti la Mwananchi utafahamu mengi kuhusiana na ugonjwa wa mapunye na nini kinaendelea katika ugonjwa huo.
Habari ya Nape nimeona ilivyogusa jamii. Tuelekee upande wa michezo. Kitu gani sasa kimepewa kipaumbele kwenye habari za michezo?
Kwenye michezo kama kawaida, kwa sababu Nape alikuwa ni waziri pia anahusika na masuala ya michezo, na kwenye michezo pia athari yake imeonekana, kwa sababu asubuhi ilikuwa akabidhi bendera kwa timu ya riadha, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kukawa kuna sintofahamu kwa timu ya riadha. Nafikiri imeondoka jioni sana jana kuelekea kwenye hayo mashindano. Lakini katika habari kubwa pia katika upande wa michezo katika gazeti letu la Mwananchi ni kuhusiana na mchezaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta amefurahia kula sahani moja na wachezaji Pogba na Zlatan.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tulikuwa na Kalunde Jamali. Hivi sasa tuko na Athmani Mtulia, mwandishi mwandamizi wa gazeti la The Citizen. Athmani, kuna nini kwenye gazeti letu la leo la The Citizen?
Asante sana Tumaini. Habari kubwa ambayo leo tunayo ni kuhusu sakata la Mheshimiwa Nape Nnauye, waziri wa zamani wa habari na mbunge wa Mtama. Mengi yametokea kutoka asubuhi ya jana mpaka jioni. Kwa hiyo kuna kurasa nne
Kurasa 4.
ambazo zinaelezea mambo yote, inamaanisha nini, saa zake za mwisho kama waziri na chambuzi nyingine mbalimbali tumezifanya. Kwa hiyo inabidi mtu apate kopi yake ya gazeti ili aweze kuona uchambuzi wote huo kurasa 4.
Upande wa michezo kwenye gazeti hili kuna kitu gani? Au Nape tena anaendelea kwenye michezo?
Kabisa, alikuwa waziri wa michezo. Kwa hiyo wadau pia wameongelea mabadiliko hayo kutoka kwa Mheshimiwa Nape, sasa anachukua kijiti Mheshimiwa Mwakyembe. Kwa hiyo kuna maoni na ukitaka kujua nani wameongea kitu gani kuhusu mabadiliko hayo, pata nakala ya gazeti lako. Lakini pia kuna habari nyingine, kuna wanariadha, kuna mashindano yanakuja nchini Uganda, mashindano ya nyika. Kwa tuna hiyo habari pia, so tumeeleza kwa undani tu. Kwa hiyo pata nakala yako, utapata vyote hivyo kwa ujumla wake.
Nashukuru Athmani. Ni asubuhi hii nadhani unaandaa gazeti la kesho. Karibu wakati mwingine tena tukikuhitaji.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Umesikia yaliyojiri kwenye gazeti la Mwananchi, The Citizen na sasa ni Mwanaspoti. Tuko na Gift Macha, mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwanaspoti. Karibu.
Asante sana.
Gazeti la Mwanaspoti lina kitu gani leo?
Tumejaribu kuwa na habari tofauti tofauti na ukitazama kwenye ukurasa wetu wa mbele tumeipa uzito mkubwa habari inayosema Simba yaomba Azam. Imeomba nini? Imeomba kitu gani? Nadhani ukisoma ndani unaweza ukaelewa vizuri, lakini ni mwendelezo wa mashindano mbalimbali ambayo yanaendelea nchini. Lakini pia kwenye ukurasa wa kwanza tuna habari ya Mbwana Samatta ambayo Samatta ana vitu vingi ambavyo vinamzunguka, lakini tumejaribu kuchukua kiatu chake na kujaribu kuangalia kina thamani gani. Na ukitaka kujua kina thamani gani utasoma ndani utaona maajabu ya kiatu chake hicho kwenye soka.
Kiatu.
Yeah, kiatu cha Mbwana Samatta. Habari nyingine ipo habari inayosema Yanga na Diri Mkude Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona ni habari ambayo inawazungumzia manahodha wawili wa Simba na Yanga. Ni kitu gani kimewakuta? Ukisoma ndani kwenye gazeti la Mwanaspoti utaweza kufahamu ni kitu gani kimewakuta. Ila kama unavyofahamu, jana iliteguliwa uteuzi wa alikuwa waziri wa habari, sanaa na michezo Nape Nnauye, na baadaye alizungumza na waandishi wa habari kuzungumzia namna uteuzi wake ulivyoondolewa na kulikuwa na hali ya sintofahamu juu ya kile alichotaka kukizungumza, lakini tunayo nini kilitokea, nini kilijiri katika shughuli hiyo. Tumekuwekea pia habari hii ndani kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Umetupatia habari zilizopewa kipaumbele ndani ya nchi. Vipi kimataifa, tuna nini kimejiri kwenye anga la michezo?
Kwenye habari za kimataifa, habari ambayo tumeipa uzito, kuna habari ya kiungo wa Chelsea N'Golo Kante ambaye amesema hataki mambo ya kijinga kabisa. Ni mambo gani? Ukiingia ndani kwenye gazeti la Mwanaspoti utaona. Kwenye upande wa burudani tuna habari mwendelezo wa makala ya Diamond Platnumz, na tuliona kwenye awamu ya kwanza alisema mapenzi ya kinoga anaweza akatoa hata milioni 40.
Umeona eh?
Anasema kitu gani kingine? Endelea, ni mfululizo wa makala hii na ni vizuri ukanunua gazeti lako la Mwanaspoti na kuona amesema nini.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, mpaka hapo hatuna la ziada. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, pia pata nakala ya magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Asante.